Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni wakati wa kupata unajimu kwa nyota ambayo ninayotaka kuifanyia unajimu. Nyota ya leo nataka kuifanyia unajimu ni nyota ya nge. Kwa hiyo kama wewe unatambua nyota yako ni ya nge, basi tulia uweze kupata unajimu, au kama wewe huitambui nyota yako pia utaweza kuitambua hapa kama ni nyota yako hii ya nge, kwa sababu nitataja kila hatua ya kuweza kuitambua nyota yako na wala nisikucheleweshe, twende moja kwa moja. Nyota hii ya nge ni nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni nyota kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba na tarehe 22 Novemba. Uelewe kama wewe umezaliwa tarehe 23 Oktoba au umezaliwa tarehe 22 Novemba au jina lako linaanzia na herufi H, N, Y na S, ukae na kujua wewe nyota yako ni nyota hii ya nge. Ehe, kwa hiyo nyota yako wewe ni ya nge. Kama majina yako ni H, N, Y au S, nyota yako wewe ni nge. Lakini pia kama umezaliwa tarehe 23 Oktoba na tarehe 22 Novemba, nyota yako wewe ni ya nge. Lakini pia nataka nikwambie nyota yako ya nge, je, siku yako ya bahati ni siku gani? Siku yako ya bahati nyota ya nge ni siku ya Jumanne. Ehe, siku yako ni ya Jumanne na namba yako ya bahati ni namba 9. Asili yake ni maji. Nyota hii asili yake ni maji, sayari yake ni Pluto. Kwa hiyo pia nataka nitoe ufafanuzi. Watu wengi sana wakipitia unajimu wanakuta kuna baadhi ya nyota zinaingiliana hata siku za bahati. Wala hiyo isikupe wasiwasi, ina maana ndio siku zenu za bahati kulingana na unajimu na namna ya mzunguluko wa nyota. Kwa hiyo hata kama wewe nyota yako umegundua mbona nyota yangu mimi inaendana siku ya Jumanne, akati nimeona siku ya Jumanne ni nyota ya punda. Hizi nyota zote zinakuwa zinaendana. Kwa mfano nyota ya punda siku yake ni Jumanne na nyota hii pia ya Scorpio ni siku yake pia hii ni Jumanne, wala usiwe na shaka. Lakini namba 9 pia ni namba ya bahati, asili yake ni maji, sayari yake ni Pluto. Kwa hiyo kwa nini na sayari ni ya Pluto? Ina maana wakati unazaliwa sayari hii ya Pluto ilikuwa ndio sayari inayoitawala dunia. Siku hizo wakati unazaliwa sayari hii ya Pluto ilikuwa ndio imeungana moja kwa moja na dunia, na ndio maana inakuwa ndio siku yako inayotawala. Lakini pia nataka utambue uimara wako, ubora wako wewe. Yaani nyota hii ya Scorpion ama nge, ubora wako ni nini? Ubora wako wewe ni utiifu. Wewe ni mtu mtiifu na kuwa imara kuazimia jambo. Yaani wewe ni mtu mtiifu na imara katika kuazimia jambo, na wewe ni mjasiri na ni mtu ambaye una undani, yani una siri ya ndani sana, unaweza kutunza siri na una ujasiri. Kwa hiyo mtu huyu asili yake ni ujasiri, uimara, na ni mtu imara ambaye anaweza kuwa kutunza siri yoyote ile. Kwa hiyo mtu wewe ukae na kujua siri zako ukae nazo mwenyewe, kwa sababu ndio mtu mwenye uwezo wa kutunza siri kuliko mtu mwingine. Na wewe kama utakuwa una siri yako ama una jambo lako lolote ukamweleza mtu yoyote, ni wepesi sana kuweza kuitangaza siri yako. Kwa hiyo kama wewe nyota yako ni Scorpion, basi ukae na kujua mambo yako ya siri au mambo yako ambayo hutaki watu wengine wayajue, basi usimshirikishe mtu wa aina yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye unatakiwa kutunza siri zako wewe mwenyewe. Na asili yako wewe ni mbishi na ni mtu king'ang'anizi. Mtu mwenye nyota hii asili yake ni mtu mbishi, yani maana yake ni mtu ambaye akiamini jambo anakuwa ni mbishi, ni mng'ang'anizi na ni mtu mwenye focus, mtu ambaye akilishika jambo huwa haliachii kati mpaka kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo wewe asili yako ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo hata kama wewe hii nyota si yako, lakini ukae na kujua kama una jambo, jukumu lolote, ukimtumia mtu mwenye nyota hii, kama jambo lako linataka kwenda kwa ung'ang'anizi ama mtu ambaye alifanya kwa kumwendelezo, basi mtu mwenye nyota hii ya Scorpion anakuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vya ung'ang'anizi. Lakini kama nyota yako wewe ni nyota hii, ushirikiane na mtu wa nyota gani? Kwa hiyo naomba uwe makini uweze kuelewa kwamba ni mtu gani ambaye unatakiwa ushirikiane naye mwenye nyota gani. Nyota ambayo inayotaka uweze kushirikiana nayo kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Mtu wa nyota ya Scorpion anatakiwa ashirikiane na mtu mwenye nyota ya kaa ama mtu mwenye nyota ya samaki. Lakini pia nataka nikueleze ni nyota gani ambaye hamuelewani. Nataka uepuke kabisa, kwa sababu nyota hizi ambazo nazokutajia sasa hivi ni watu hawa usishirikiane nao. Watu hawa ni wale ambao ukishirikiana nao wataleta shida katika mambo yako. Ni watu wenye nyota ya nge na watu wenye nyota ya simba. Watu hawa usishirikiane nao kwa sababu hamuelewani kinyota. Nyota ya ng'ombe, simba na nyota ya ndoo. Watu hawa wanakuwa hamuelewani. Kwa hiyo mara nyingi sana chukua tahadhari na watu wenye nyota hizo, usije ukashirikiana nao kwenye jambo lolote, wataleta mtafaruku, wataleta mambo ambayo yasiende vizuri. Lakini pia nataka nikueleze kwamba nyota gani inaweza ikakusaidia kikazi. Wewe mtu mwenye nyota ya Scorpion ama nge, ni mtu gani unaotakiwa kuwa ni msaidizi wako wewe wa kikazi? Na ninaposema msaidizi, maana yake ni yule mtu anayokaimu majukumu yako wakati wewe ukiwa haupo. Mtu huyu anatakiwa kuwa na nyota ya simba. Nyota ya simba ndiyo mtu ambaye anaweza akawa ni msaidizi wako kwenye kazi. Ieleweke, kwenye kazi maana yake ni mtu ambaye unaomwachia majukumu yako wakati Unataka kwenda sehemu ama unafanya kazi nyingine. Mtu huyu mwenye nyota ya Simba ukimpa maelekezo atakuwa anayefuata kama unavyotaka, atakuwa anafanya kama vile unavyomwelekeza, na pia anaweza akaongeza ubunifu zaidi. Lakini pia kuna nyota ambayo inaweza ikakuwasaidia kihisia. Nyota hii ni mtu mwenye nyota ya ndoo. Mtu mwenye nyota ya ndoo anaweza akakusaidia kihisia. Lakini pia nataka nikueleze nyota ya mtu ambao atakusaidia kiubunifu. Ninaposema kiubunifu, maana yake ni mtu ambaye unaweza ukamfanya kama mshauri wako katika mambo ya kitaaluma. Mtu huyu akakushauri kwenye mambo ya kitaaluma ama hata kwenye mambo ya mapenzi au kwenye jambo lolote ambao unataka kupata ushauri, kwa sababu akikushauri mtu huyu unakuwa ni mbunifu, maana yake unaweza kupata uelewa kwa haraka. Na mtu huyu ni mtu mwenye nyota ya samaki, ndio anayekufaa akushauri wewe. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kama ninavyoendelea kusema, mambo ya unajimu ni mengi sana tunayotakiwa uyajue, na hapa kipindi chetu hakitoshi. Kwa hiyo kama una jambo lolote unataka kulijua, labda kutaka kujua ni pete gani uweze kuvaa, madini gani, uweze kujua yote, utaweza kuyafahamu kwa kuweza kunifanyia mawasiliano Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Na vifanya vipindi hivi kuwa vifupi sana kwa sababu ya kuweza kukuokolea muda, lakini pia kama unataka kupata unajimu wowote ule kiundani kwa jambo lolote unaotaka kujua, unaweza kunipigia namba hizo nikaweza kukusaidia. Kwa majina tu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.